Jumapili ya wiki iliyomalizika kumefanyika uzinduzi wa tamasha la JAMIFEST, tamasha ambalo limezinduliwa na makamu wa rais Mama Samia Suluhu. Sasa unafahamu Diamond Platnumz alikuwa pale kutumbuiza, lakini kulikuwa kuna wasanii wengine kama Peter Msechu na wengine wengi kutoka katika nchi mbalimbali. Niliona baadhi ya wasanii wachanga vile vile kutoka Zanzibar na baadhi ya wasanii wengine wa sanaa kutoka Uganda na nchi zingine za Afrika Mashariki. Sasa ukiachana na hayo, kilicholipa tamasha hili nguvu ni performance ya Diamond Platnumz, na wengi mnafahamu kabisa kwa sababu mmeona matukio yote ambayo aliyafanya Diamond pale kwenye uwanja wa Uhuru, na imekuwa ni story kubwa sana kutokana na hiki ambacho amekifanya. Lakini unafahamu kabla ya Diamond kwenda kuperform kulikuwa kuna taarifa za kwamba Harmonize naye angetakiwa kuhudhuria kwenye tamasha hili. Ina maana naye alialikwa, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kufika kwa ajili ya kutumbuiza. Sasa Harmonize ameweza kuposti ujumbe mrefu kidogo kwenye akaunti yake ya Instagram kuelezea kwa nini alishindwa kuhudhuria, lakini vile vile amewapongeza wasanii wote ambao waliweza kutumbuiza kwenye tamasha hili. Kwanza ameweka picha za matukio yote ambayo yaliendelea pale kwenye uwanja wa Uhuru, alafu akaandika, hii inanipa picha ni kiasi gani serikali yetu ya awamu ya 5 chini ya rais wa wanyonge Dr. John Pombe Magufuli imeamua kuithamini sanaa na kushirikiana na wasanii katika kuitangaza nchi yetu pamoja na sanaa zetu zikiambatana na culture zetu. Kipekee kabisa naomba kumpongeza na kumshukuru waziri mwenye dhamana ya michezo na burudani, mzazi wetu Dr. Harrison Mwakyembe. Naamini haikuwa rahisi, ni wazi umeruka vikwazo kadhaa mpaka kulifanikisha hili. Mwenye uwezo wa kukulipa ni Mungu pekee. Akaweka na emoji za kushukuru. Umefufua matumaini ya watu wengi sana, hasa wapenda sanaa, na kutujaza furaha. Lakini pia Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, tunaona na tunatambua mchango wenu kama baraza, jitihada mnazozifanya kutunza maadili na kuiendeleza sanaa yetu. Mwisho kabisa ni washukuru na kuwapongeza wasanii wote walioshiriki kikamilifu katika tamasha hili tukufu. Mmekuwa majemedari mliojitoa kwa ajili ya nchi yetu. Mungu atawafungulia na kuwalipa zaidi. Nikiwa kama Mtanzania mzalendo, nimeumia sana kutohudhuria tamasha hili, ila next time, wakati mwingine nitajitahidi kupanga ratiba zangu kikamilifu mapema zisiingiliane na matukio muhimu kama haya, ili tuwashe moto kwa pamoja na kulipa sifa taifa hili tukufu. One love. Alafu akaweka emoji za kopa kopa pamoja na bendera zote za nchi za Afrika Mashariki, kwa maana kwamba bendera ya Tanzania, Uganda, Burundi, Kenya, Rwanda pamoja na Sudani Kusini, au sio? Sasa huo ni ujumbe wa Harmonize. Kwa hivyo amefafanua kukosekana kwake kwenye tamasha hili, kwa sababu wengi tulikuwa tuna taarifa ya kwamba Harmonize alipaswa kuperform vile vile kwenye hili tamasha, lakini kwa bahati mbaya hakuonekana. Na tuseme aliye perform ni Diamond peke yake, kwa sababu Peter Msechu yeye hakuja tu kuperform, alikuja pale kwa ajili ya kuimba wimbo maalum kwa ajili ya tamasha hili. Sio kama msanii ambaye amekuja kuperform nyimbo zake, hapana, bali alikuja kwa sababu alipewa kazi ya kuandaa wimbo maalum kwa ajili ya tamasha hili. Kwa hivyo ukisema wasanii ambao waliperform kutoka Tanzania ni Diamond Platnumz peke yake.
Yeah, tunafahamu kwamba tamasha hili linahusisha nchi sita za Afrika Mashariki, bila kusahau serikali ndio imesimamia kila kitu. Tunafahamu pia jana kulikuwa na viongozi wa serikali, waziri mwenye dhamana, lakini pia makamu wa rais na wageni kutoka sehemu mbalimbali. So ilikuwa ni issue kubwa sana, na kama Harmonize alikuwa ni msanii ambaye ametajwa kuja kufanya show pale, ilibidi awepo kwa sababu kuna wakati alikuwa nasikia mashabiki wakizungumzia kwamba pengine leo tutamwona Harmonize akiperform, lakini pia Mondi akiperform, na watu wengi walikuwa wanaamua kuona pengine show ya Harmonize. Kutokutokea yeye kwake pale kulikuwa kuna sababu za msingi ambazo hapa amezielezea, na kama msanii ni busara sana, na nimependa hekima ambayo ameitumia kuwaandikia mashabiki zake, lakini pia serikali kwa ujumla kuweza kufahamu sababu hasa za msingi zimemzuia yeye kufika pale uwanjani na kupiga show. Ni kitu poa sana. Tunafahamu kwamba hakuna kitu kizuri kama kutoa taarifa, kwa sababu hawezi kujua mashabiki zako wamechukuliaje, au serikali pia haijui nini hasa kilimfanya Harmonize asifike pale. Hapa amezungumza issue ya ratiba kwamba ratiba ziliingiliana ikapelekea yeye kushindwa kwenda kufanya show pale uwanjani, lakini tunashukuru kwa ujumbe wake ambao ameuandika, na ni kweli kila mmoja ameuelewa. Lakini pia nimependa alivyowapongeza wasanii wengine ambao wameperform pale, wasanii wale kutokea Zanzibar, lakini pia bila kusahau ngoma zile za utamaduni, lakini pia hata ngoma ambayo kina Msechu ameimba ya Tamasha. Lakini pia hata Diamond pia amemshukuru kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao jana waliperform pale. So nimependa kama msanii kuwashukuru au kuwapongeza wasanii wenzake wote ambao katika tamasha walipiga show. So nimependa sana ujumbe wa Harmonize, na katika hili pia ametisha. Anasema taarifa ni bora sana kuliko kukaa kimya. Yeah.
Kuna wengine wanaweza kuwa wanajiuliza maswali, ilikuwaje Diamond aweze kuvunja ratiba za Wasafi Festival akaja kutumbuiza hapa na Harmonize akashindwa kuvunja ratiba zake kuja kutumbuiza kwenye hili tamasha? Ni maswali ambayo pengine yeye mwenyewe anaweza kuwa na majibu ya moja kwa moja, kwa sababu kama anavyosema kwamba ratiba zilikuwa zimeingiliana, which means alikuwa na ratiba pengine mkubwa zaidi, that's why zimemfanya akashindwa kuhudhuria kwenye tamasha hili. Lakini kama ni ratiba, nadhani ilikuwa busara zaidi kuvunja, kwa sababu kama Diamond akakubali kuvunja ratiba kwa ajili ya kwenda kutumbuiza pale kuonesha uzalendo, hata yeye vile vile nadhani angekuwa anaweza kufanya kitu kama hicho. So sijaelewa pengine ni jambo gani ambalo lilikuwa linamsibu. Unajua kuna vitu vingine havizuiliki, inawezekana masuala mengine ambayo ni magumu ya kifamilia ambayo hayawezi kuvunjika, pengine yamepelekea yeye kushindwa kuhudhuria kwenye hili tamasha la JAMIFEST. Na kingine ambacho nafikiria inawezekana likifanya, yawezekana alishatoa taarifa kwa waziri pamoja na wahusika ama waandaaji wa tamasha hili mapema kabisa kabla ya kuja kuposti huku, kwa sababu vitu kama hivi mtu unapokuwa unajua kabisa huwezi kuhudhuria kwenye show, lazima utoe taarifa kabla ya siku ya show kufika, unaelewa? Yeye amekuja kutoa taarifa baada ya show tayari ikiwa imefanyika. Kwa hivyo inawezekana pengine kachelewa tu kuposti ama kuwajulisha mashabiki zake, lakini alishawajulisha mapema waandaaji wa tamasha hili.
Yeah, na nadhani ni kweli kabisa kuna uwezekano mkubwa kwamba Harmonize alikuwa ametingwa au amebanwa. Kama mnakumbuka juzi alikwenda kwenye uzinduzi wa kiwanda cha kutengeneza mabomba plastiki yale, alifika akahudhuria, lakini pia akaperform mbele ya Mheshimiwa Rais. So amekuwa ni mtu ambaye katika issue za kiserikali anatokea, ana support nchi yake. Katika hili naamini kabisa ni wazi Harmonize alikuwa amebanwa, asingeweza pengine, asingeacha kuja kama angekuwa hana sababu ya msingi. So nadhani itakuwa kuna sababu za msingi ambazo zimepelekea yeye kuto kuhudhuria. Lakini pia hata ukiangalia picha ambazo Harmonize ameposti, kuna picha ambayo inamuonyesha yuko na Mheshimiwa Waziri Dr. Harrison Mwakyembe hapa. Hii ni wazi kabisa kwamba pengine kabla ya hili ambalo ameliandika hapa walizungumza na kumweleza labda sitaweza kufika na vitu kama hivyo. So pengine taarifa kabla zilimfikia Mheshimiwa Waziri na baadaye akaamua kupost Instagram ili kuwapa watu wote kuelewa nini ambacho kilifanya yeye asifike pale.
Sawa, sasa kuna mashabiki ambao walishaanza kumlaumu Harmonize baada ya kukosekana ama kutohudhuria kwenye hili tamasha. Kwa mfano kuna huyu amekuja kucomment hapa, anasema hivi: samahani sana Konde Boy, nimekudisi sana, naomba unisamehe, nimeanza kukuelewa sasa. #NeverGiveUp. Kama ulivyoimba, nilijua umevimba kuto kuhudhuria kwenye hili tamasha. Unaona, kwa huyu mwingine alidhani pengine Harmonize ameleta tu kuvimba kwake na nini akashindwa kuhudhuria kwenye tamasha hili. Haya, huyu mwingine akasema sawa Konde Boy, ila jana nilivyoona haujaonekana kwenye ile tamasha nilijua labda umemwogopa Diamond Platnumz. Sasa hao ni mashabiki wengine. Huyu mwingine akaja comment akasema, mzee baba umeposti sawa, tumekuelewa, lakini mimi mwenyewe nilikuja uwanjani nilijua tu lazima utakuja, lakini kwa bahati mbaya sikufanikiwa kukuona, nikajua umeingia mitini. Huyu mwingine akaja kaandika, nilitaka kushangaa, yani baba yako kwenye mziki Diamond ahudhurie alafu wewe ushindwe kuhudhuria, na alivunja mpaka ratiba ya Wasafi Festival. Lakini tunachotakiwa kufanya sisi mashabiki wenu tunawakubali wote. Kwa hiyo na imani nikiwa upande mmoja sio msaliti, ila ni mpenda burudani nzuri. Hii tunaita vita ya wazungu wanaoumia wa Afrika. Umeona? Hayo mwingine akaja aka comment akasema sawa jeshi, lakini umeonyesha uzalendo hata kutujuza mashabiki kwa nini pengine ulishindwa kuhudhuria kwenye hili tamasha.
Kwa point kama hizo utaelewa kabisa kwamba kulikuwa na umuhimu sasa wa Harmonize kuandika ujumbe kama huo, kwa sababu ni wazi mashabiki wengi walikuwa wanahisi pengine Harmonize amevimba au pengine ameingia mitini tu ameogopa au anamhofia Diamond. So kwa ujumbe wake umewapa picha watu wengi, mashabiki zake na watu wengine kuelewa kumbe kwa upande wake yeye ni ratiba ziliingiliana hadi ikapelekea akashindwa kufika katika uwanja. So nadhani kuanzia sasa mawazo yale hasi ya watu imeondoka na tumeelewa nini ambacho kimepelekea Harmonize Kutokufika kwenye tamasha hili. Na kuna kitu ambacho pengine wasanii wanapaswa kuelewa, kwa sababu kwa mfano kama Harmonize asingeandika huu ujumbe, kumbe ni wazi watu wengi walihisi Harmonize amevimba au ameingia mitini au amemwogopa Diamond. So tayari kwenye akili za watu kuna picha inatengenezwa kwamba Harmonize ameanza kuvimba, waziri amemwomba kuja kuperform lakini yeye ameingia mitini, lakini pia taarifa hajatoa. So kumbe kuna haja sasa kwa msanii kama unapewa nafasi ya kuperform labda kwenye issue za serikali au sehemu nyingine, usipotokea, kuna umuhimu sana kutoa taarifa kwa watu. Hii inawapa watu kuwa na mitazamo chanya na kukufikiria vizuri, wasifikirie tofauti kuhusu wewe. Inakufanya unakuwa na image nzuri machoni kwa wengi. So kwa Harmonize kwake imemlinda, na sasa hivi wengi wamekuwa na imani naye na mawazo yao hasi kumhusu yeye yameondoka.
Sawa, wewe una mtazamo gani? Weka hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.